Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa AN-NUUR Online TV, ni kualike moja kwa moja kutoka Chang'ombe ambapo taasisi ya Wiphas imeandaa semina elekezi kwa ajili ya wavulana. Mtazamaji, tuungane na mimi moja kwa moja kutokea hapa kupata matukio haya. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba mwanzo hadi mwisho wa matukio haya.
Kama nilivyokwisha tambulishwa, naitwa Hajat Dr. Mariam Ali Tambo. Ni mhadhiri toka Chuo cha Elimu ya Biashara. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo ametukutanisha. Naona mko vijana wengi sana. Nadhani mmetoka shule mbalimbali. Aha. Mada yangu inahusu mbinu za kumsaidia kijana kufanikisha malengo yake. Vijana tunayo malengo? Wangapi wana malengo? Mikono juu. Haya, nani atatuambia malengo ni nini? Malengo ni nini? Mmesema kila mtu ana malengo. Malengo ndio nini? Mtuambie. Faster basi, tusipoteze muda. Nani atatuambia? Naam kaka.
Ndoto za baadaye.
Ha?
Ndoto za baadaye.
Ndoto za baadaye. Kijana anasema ndoto za baadaye. Mwingine? Wengine wako kule nyuma, afu hata kuwasikia nitakuwa siwasikii. Hamna utaratibu wa mic nyingine? Ehe, wewe hapo.
Malengo ni mpango uliojipangia wewe ya baadaye ya kutenda au kufanikiwa au kufikia.
Kwa hiyo lazima yawe baadaye, mipango ya baadaye, ndoto za baadaye. Wa mwisho huyo hapa tumsikilize.
Malengo jambo ambalo mtu analifikiria kuja kulifanya baadaye.
Aha, jambo ambalo mtu analifikiria. Wewe uliosimama, wewe una jambo gani la kufanya baadaye? Nini malengo yako? Unaweza kushare? Share na wenzio, nini malengo yako? Unataka kuwa nani baadaye? Biashara gani? Maduka gani? Tusikilizane, tusikilizane. Maduka gani? Maduka ya kuuza nguo. Nguo gani? Lazima tuwe specific. Wote mnasoma sekondari au shule ya msingi? Aha, wote shule ya sekondari. Kwa hiyo ki-English naweza kuongea. Uongo kweli? Hapana. Kweli. Neno moja moja la Kienglish nitaongea. Sawa sawa eh? Mbona mnaogopa Kienglish? Msiogope. Sawa sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa na lengo lazima liwe limenyooka, liwe specific. Tunaelewana eh? Kwa sababu mwenzetu katuambia yeye anataka kuwa mfanya biashara. Nimemuuliza biashara gani? Kufungua maduka. Maduka gani? Hayajui. Mara sema maduka ya nguo. Nguo gani? Yaani lazima uweze kujua tangu mapema kwamba unataka kufanya nini. Sasa nitaanza kueleza malengo ni nini. Wengine naona wanaandika, wengine hawaandiki hapa eh? Wanashangaa shangaa tu. Kabla sijamaliza natoa mtihani. Mimi ni mwalimu by profession eh? Kazi yangu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kabla sijamaliza nitataka kutoa mtihani. Kwa hiyo kila mtu awe anaandika na kusikiliza kwa wakati huo huo ili uweze kuelewa. Sasa ninapozungumzia malengo ni kwamba tunazungumzia mipango. Mipango ya muda mfupi au mrefu. Mipango ya muda mfupi au mrefu. Kwa mfano, unaweza kuwa na lengo la kukamilisha ndani ya siku kadhaa, au Unaweza kuwa na lengo la kukamilisha ndani ya wiki kadhaa, miezi kadhaa au miaka kadhaa. Tunapozungumzia malengo, kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, tukiwa katika eneo hili la Chang'ombe ambapo semina kwa ajili ya wavulana inaendelea, na pembeni yangu ninaye kijana atatuambia anaitwa nani, lakini pia mara yake ya kwanza au ya pili au ya tatu kushiriki semina hii. Mwisho wa siku atatuambia amejifunza nini kutokana na semina hii. Karibu.
Asante, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Hamis Mselem, nasoma kidato cha 4 Tandika Secondary School, na tumekuja katika semina hii, ni mara yangu ya kwanza kufika katika semina hii. Kikubwa nilichojifunza katika semina hii ni kuhusu mambo ya swaumu na kutimiza malengo ya kijana au mwanadamu katika maisha yake.
Labda kwenye kutimiza malengo hapo, wewe kama kijana una malengo gani na una uhakika hayo malengo yako unaweza ukafikia kwa vile ulivyosoma kwa siku hii ya leo?
Kwa nilivyosoma na uhakika na uwezo wa kuyafikia, japo sio kwa asilimia zote 100, kwamba inaweza ikatokea shida yoyote, ila uhakika na nia pia nayo ya kuyafikia malengo yangu katika.
Kuna vijana mpaka sasa hivi wapo nyumbani hawataki kujishughulisha na mambo kama haya ya mazuri ya dini. Wewe unawaambiaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi cha kuwashauri labda kwamba tunapokuja mihadhara kama hii, semina, tujumuike pamoja kupata kuelewa na kujifunza mambo tofauti tofauti kama haya ya swaumu na mengineyo.
Shukran sana.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Salum Muhammad, nasoma Tandika Secondary School. Semina hii ni mara ya kwanza kuhudhuria, hivyo nimepata kufahamu mengi sana kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumefundishwa kwamba kujua funga ni nini, kwamba funga ni kujizuia kula, kunywa kuanzia alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Na pia tumepata kujua mafunzo mengi sana kupitia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mfano, tunaweza kupata afya shona, tunaweza kuwa kwamba tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Pia tunaweza kujua ile hali ya kwamba mtu akikufuata anakuambia njaa ni nini na kiu ni nini. Pia unaweza kusamehewa kwamba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Pia funga ni tiba. Pia funga inakuwa inazuia zile sumu. Ndivyo, kwa hiyo nimepata kujua mambo hayo kupitia semina hii.
Labda kuna wenzako ambao bado hawajafika sehemu kama hii, unawaambia nini waliokuwa majumbani sasa hivi?
Naambia kuna umuhimu mkubwa sana kupitia semina hii, maana inatueleza vile vitu ambavyo vya msingi kabisa ambavyo yeye uko hajui, kwamba akija hapa atapata kuelewa zaidi, kwamba aje hapa kwamba atapata mafunzo, atapata kuelimika naye kama nilivyoelimika mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Biismi, jina langu naitwa Omar Rajab, natokea shule ya sekondari Tandika na hii ni mara yangu ya tatu katika semina hii, na nimejifunza mambo mengi sana kama madhara ya kamari kisaikolojia. Nimejifunza vile vile kijana kibiolojia ni mtu gani. Vile vile nimepata kujua manufaa ya saum, manufaa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kujua athari za mtu ambaye anapenda kucheza kamari.
Labda unawashauri nini wa vijana wenzio?
Na washauri tu kwamba kuhudhuria katika semina kama hizi ni jambo la muhimu, kwa sababu unapata kujifunza mambo mengi au na unapata kuyajua zaidi ambayo ulikwisha yajua na ambayo sio yajua unayajua katika semina kama hizi.
Kuna mada zilikuwa zinatolewa kuhusiana na swala zima la future, mambo ya baadaye. Wewe katika kipengele kile umeelewa nini? Umejifunza nini?
Nimeelewa kwamba kijana au mtu yoyote lazima au inatakiwa uwe na malengo fulani, kwa sababu bila malengo, yani ndio maana akatolea mfano kwamba mtu dereva anatoka kitongoji A anaenda kitongoji B, na yule anayetoka kitongoji A alafu ajui anapokwenda ni watu wawili tofauti, kwa sababu anayetoka kitongoji A anakwenda kitongoji B anajua anapokwenda.
Ndo sawasawa mtu mwenye malengo anajua anataka kwenda sehemu gani, anajua anataka kufika sehemu gani, tofauti na sio kwa na malengo. Kwa hiyo malengo ni kitu muhimu sana kwa mtu yoyote katika maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AN-NUUR Online TV, tukiwa katika maeneo ya Temeke hapa Usalama, kwenye ukumbi wa Chang'ombe ambapo semina elekezi kwa ajili ya wavulana inaendelea, na hii jambo hili litakuwa endelevu mpaka pale mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoisha. Mtazamaji, mwezi huu ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa kujichumia, ni mwezi ambao tunatakiwa tuzitafute kheri, lakini Wiphas wao kwa upande wao wameonelea kutoa elimu kwa ajili ya vijana, na kama unavyojua vijana ndio taifa la kesho. Hapa nimeongea na baadhi ya vijana ambapo wametuelezea nini matarajio yao, lakini vile vile wametuelezea nini ambacho wamejifunza kutokana na siku hii ya leo. Naitwa Nasra Pembe, asante.